Kete.
Asante sana Christopher Philemon. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa wiki 2 kwa mkandarasi anayejenga barabara ya Tabora Sikonge hadi Usesula kuongeza vifaa vya ujenzi ili kukamilisha haraka ujenzi wa barabara hiyo ambao kwa sasa unasuasua. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo mkoani Tabora mara baada ya kukagua barabara hiyo kuona hatua ya ujenzi ilivyofikiwa, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi huyo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Ni takribani miezi 24 tangu kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Tabora Sikonge Usesula yenye urefu wa kilomita 30, ujenzi ambao ulikusudiwa kukamilika kwa kipindi cha miezi 26. Zikiwa zimebaki miezi miwili kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi wa barabara hii, zinatajwa asilimia 23 tu ndizo zilizofikiwa kati ya asilimia 100. Hii ikamlazimu waziri mwenye dhamana ya masuala ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kufunga safari kukagua barabara hii, lengo haswa likiwa ni kujionea mchakato wa ujenzi.
The other I didn't see one for 100 meters per day.
Na baada ya zoezi la ukaguzi huu lililodumu kwa muda wa saa moja, ndipo waziri huyu akawa na neno kwa mkandarasi.
Kama tutaendelea na spidi ya kusuasua, we have no choice, hatuna njia nyingine isipokuwa tafute mkandarasi mwingine tu. Hatuwezi kuchukua mkandarasi tunamweka hapa anajenga barabara ya miaka 3, anajenga miaka 5. Hii haikubaliki hata mara moja. Kwa vile sasa hivi tunaendelea kumwangalia kwa karibu na wenzetu wa TANROADS manager hapa wa mkoa na mainjinia watamwangalia kwa karibu. Kama itakuwa hakubadilisha mwendo wake wa kufanya kazi, inabidi tupate mkandarasi, tutafute mkandarasi mwingine ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi.
Hapa ni katika kusikia kwa meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Tabora Mhandisi Damian Ndabalinze kufuatia agizo hilo.
Ni juu yake ametuambia kuna vifaa vinakuja, lakini tunatarajia tuone kweli vifaa hivyo vinakuja ndani ya mwezi huu ili kasi ya utendaji iongezeke. Kuna madaraja mawili ambayo tunafanya review, wamepita wataalamu ili watushauri tuweke structure ya namna gani sehemu hiyo, kwa sababu iliyokuwepo kwenye mkataba ilikuwa haitoshelezi. Kwa tukishapata hiyo, tutamwagiza mkandarasi ajenge kulingana na hayo madaraja atakayokuwa amepitishwa na TANROADS makao makuu.
Katika hatua nyingine, waziri huyo wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amekagua ujenzi wa barabara ya Tabora Nyahua yenye urefu wa kilomita 85 na kumtaka mkandarasi anayejenga kipande cha Tabora mjini kuongeza kasi ya ujenzi.
December.
But sometimes the rain is coming suddenly.
No, don't, no excuse. You have said December, I'm going to stick the word December. By December, before Christmas, Christmas is 25th, I will be here and I want this road to be done. Take my word, if you don't do that, then you need to count yourself that there is no need even to apply the job while I'm minister. If I'll not be minister, you can apply.
Mapema alipowasili mkoani Tabora, Waziri Mbarawa alipata fursa ya kusomewa taarifa mbalimbali za utendaji kutoka kwa wakuu wa idara na taasisi mbalimbali zilizo chini ya wizara hiyo.
Ajali za majeruhi mwaka 2014 zilikuwa 102, mwaka 2015 zilikuwa 106, lakini mpaka Septemba naona zimeongezeka kwa asilimia 8, ziko 114.
Egidius Audax, TBC, Tabora.